Hii ni Couples Life, ladies and gentlemen, and of course siku ya jana tulizungumzia mahusiano ya Marioo na Paula, tuliangalia vitu vingi sana. So leo tunaenda kuangalia mahusiano ya Fayvanny na Rayvanny, vitu vingi sana ambavyo viko behind, watu hawavifahamu. So tutaenda kuviangalia vitu vingi sana kwenye mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fayvanny. Hao ni washikaji ambao washawahi kuwa na mahusiano before hawajarudiana. Of course walikuwa na mahusiano, kuna vitu ambavyo vilitokea ikapelekea kuachana, lakini walivyoachana walikuwa na mtoto ambaye walibarikiwa kumpata. Of course ni Jaden Van ambaye umri wake unaenda kinoma noma kama unavyoona hapa kwenye picha. Of course anaendelea kukua na bado anaendelea kuwa na muonekano vile vile, yani appearance iko sawa na vitu kama hivyo. So haya ni mahusiano ambayo yanapitia challenge nyingi sana sasa hivi. Kama umekuwa ni mtu ambaye umepita pita kwenye mitandao ya kijamii this week, utakuwa umekutana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kuhusiana na issue ya hii couple na Paula na Marioo, vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, watu wengine wakisema kwamba Rayvanny anadate na mzee. Nimeona kuna clip ambayo nimekutana nayo audio, of course, interview ambayo amefanya Fayvanny na kipindi cha ICU ambacho kinaongozwa na Juma Lokole, Kwisa na My Martha Iseji. Of course amekuwa akizungumza kuhusiana na Juma kumfuatilia kwenye mahusiano yake na Rayvanny. So ni couple ambayo inapitia challenge nyingi sana sasa hivi. Of course wanaonekana bado wakiwa na furaha. Pia kuna picha na video ambazo niliziona of course wiki hapa pia Fayvanny akifunguka kwamba ana furaha japokuwa kuna vitu ambavyo anavipitia challenge nyingi na anatamani kumzalia mtoto wa kike Rayvanny. So hiyo ni couple ambayo nimekudokeza tu hapo cause inapitia challenge nyingi sana sasa hivi, watu wengi wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Unajua unapokuwa upo kwenye mahusiano ni star, lazima watu wengi sana watakuwa wanakuzungumzia, na ukizingatia hawa walishakuwa wapenzi na wakarudiana, so lazima maneno yatakuwa ni mengi sana. So Faima ni fashionista of course, na ana tuzo ambazo amewahi kuzichukua kule South Africa. Alichukua tuzo ya mwanamitindo bora, lakini hapa Tanzania pia alichukua tuzo ya mwanamitindo bora. Ni mtu ambaye anapenda sana vitu vya mitindo, kama utakuwa unaona picha zake ambazo anazipiga photoshoot zinakuwa ni za kizazi sana. And of course kwa Rayvanny tunatambua kuwa ni mtu ambaye anafanya music, yuko vizuri kabisa. So ukizungumzia combination yao katika vitu ambavyo wanavifanya, wana combination ambayo inaendana. Vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo ni the same thing, yani unavyozungumzia mwanamitindo na msanii ni vitu ambavyo vinashabiana. So hiyo ni kitu, iko ni kitu ambacho kinatengeneza combination kali sana katika mahusiano ya Fayvanny pamoja na Rayvanny. So hapa tumezungumzia combination ambayo wanayo kwenye mahusiano yao, mahusiano ya Fayvanny pamoja na Rayvanny, na nimekwambia hapo wote wana vitu ambavyo wanavifanya ni vinashabiana. Of course ukizungumzia Rayvanny na Fayvanny, msanii na mwanamitindo, ni vitu ambavyo vinaendana sana. Sasa kwenye issue ya support, kusapotiana kwenye vitu ambavyo wanavifanya, wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi mzuri kabisa. Video zaidi ya mbili Fayvanny amekuwa video vixen kwenye ngoma za Rayvanny. Of course amekuwa vixen na amezitendea haki kinoma noma, na utakuwa unaona kwenye page yake ya Instagram, page zake zingine pia amekuwa akiposti sana ngoma na challenge za mpenzi wake ambazo watu wanakuwa wanazicheza na vitu kama hivyo. So kwenye issue support naona Fayvanny of course anamsupport sana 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 Rayvanny kwa kazi zake ambazo anazifanya. Unajua kuwa kwenye vixen sio kitu rahisi sana, na wakatendea haki na kukubali tu kuwa vixen sio kitu kidogo yani. Though naona Fayvanny of course anakuwa vixen kwenye ngoma za Rayvanny, anazitendea haki kinoma noma yani, na ni kwa mara ya kwanza of course Fayvanny anakuwa vixen kwenye ngoma za Rayvanny. Sije kumshuhudia kwenye ngoma za mtu mwingine akiwa kama vixen, huyo ni Fayvanny. Lakini pia nimeona Rayvanny anamsupport pia kwa namna moja ama nyingine mpenzi wake Fayvanny. Kuna clip ambayo ilikuwa inatembea of course ya picha ambayo amewekwa kule nchi za nje kama mwanamitindo bora. Of course niliona pia Rayvanny akisupport ile kitu akiweka kwenye page yake ya Instagram na vitu kama hivyo. So ni watu ambao wanasapotiana sana katika mahusiano yao.
So hapo issue ya support ndio iko hivyo, au wanasapotiana sana katika mahusiano yao. Leo check hali ya mahusiano iko vipi, yani mahusiano ya Rayvanny na Fayvanny. Of course mahusiano yao kwa sasa hivi kama nilivyoweza kuambia ni kwamba ni mahusiano ambayo yako na furaha kubwa sana. Kama nitakuwa nimekupitisha kwenye peji ya Instagram of course ya Fayvanny, anaonekana na furaha sana, na siku ya jana aliweza kufungua kwamba anatamani kumpatia mtoto wa kike Rayvanny kutokana na furaha ambayo anayo, na kuna clip pia ambazo aliziposti akiwa kama gym hivi akisema kwamba kupendwa ni raha, maana naanza kunenepa sasa hivi na shape inaanza kuja, ni upendo ambao anaupata, upendo wa dhati na kuthaminiwa. So hali ya furaha kwao, hali ya mahusiano yako kwenye furaha kubwa sana to the maximum, ukiachana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu kuwaponda. Of course watu wanaongea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yao, Rayvanny kachukua mzee na vitu kama hivyo, mahusiano yao hayatakuwa hayatafika mbali cause wanapasha kiporo na vitu kama hivyo, lakini hali ya mahusiano yao iko vizuri na iko very kabisa. Yani ukizungumzia furaha ambayo anaipata ni furaha fulani hivi amazing kabisa. Niliona kuna clip ambayo ilikuwa inaonyesha kama wanatoka hivi wanaenda vacation fulani hivi wakiwa wameshika mabegi, wako na mtoto wao Jaden Van, baada ya vile vitu kutokea tokea na vitu kama hivyo, niliona wakishika mabegi na kuanza safari ya kwenda sehemu zingine of course. So hali ya mahusiano yao iko poa kabisa. Ukizungumzia couple ambazo zina furaha sasa hivi hapa Bongo, hii couple ina furaha kinoma noma, yani couple ya Rayvanny pamoja na Fayvanny. Sasa hapa nataka tuzungumzie kuhusiana na issue ya lifestyle ya hawa wote wawili. Of course lifestyle ya Rayvanny tunaitambua ni mtu ambaye anapenda kiki sana, lakini sio mtu wa kuweka vitu vyake sana public. Of course unavyojua kama ukishapitia pale WCB lazima kuna vitu ambavyo utakuwa unavipractice kama msanii kutengeneza zile attention za watu. So vitu vya kiki of course Rayvanny ni vitu ambavyo anapita navyo, lakini amekuwa ni mtu ambaye ukimzingua anakuzingua, yani direct mtandaoni. Of course nimeshuhudia issue nyingi sana ambazo Rayvanny ameifanya hivyo. Nitakupa mfano mfupi hapa. Issue ya Harmonize, Rayvanny alijia juu na akamjibu mtandaoni, aliongea vitu vingi sana kupitia Insta story yake. Ni mtu ambaye anapenda sana kuweka vitu vyake for the public, lakini pia issue ya Paula, Rayvanny pia amekuja kuijibu kupitia mtandao wa kijamii na aliweka vitu vingi sana kwenye mtandao wa kijamii kumjibu Paula na kumwambia vitu ambavyo labda kwa msanii sio vitu ambavyo anatakiwa kuviongea hadharani. So kwa lifestyle ya Rayvanny ni mtu ambaye anapenda hivyo vitu, yani vitu vya kiki, vitu vya kuweka vitu vyake mtandaoni, kujibishana, kuweka vitu ambavyo anavitumia, kuweka gharama ya vitu ambavyo anavifanya. Ni mtu ambaye anapenda sana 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 hivyo vitu. So tukienda kumcheki Fayvanny kwa upande wake, tukizungumzia issue ya lifestyle, Fayvanny ni mtu ambaye anaweza kusema sio mtu ambaye anapenda kiki sana na kujibishana kwenye mitandao ya kijamii. Of course nimeona sasa hivi tu ndo kaanza kujaji vitu ambavyo vinaendelea, na issue ambayo amejaji ni issue ya Paula pamoja na Juma Lokole kumfuatilia sana. Lakini ninapozungumzia issue ya lifestyle ya Fayvanny, sio mtu ambaye anapenda sana kuweka vitu vyake public, kuweka majibishano katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So ni watu ambao kwenye lifestyle wamepishana kidogo, lakini I think sio kitu ambacho kitawafanya wawili hao wasiendane. Lakini kwenye issue ya lifestyle wamepishana kidogo. Kwa upande wa Rayvanny ni mtu ambaye anapenda kiki sana, lakini kwa upande wa Fayvanny sio mtu wa hayo mambo, ni mkimya sana. Mimi ndio hivyo waga na mtambua Fayvanny of course kwa lifestyle hiyo hapo. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviangalia, and of course hii ni part 1 tu ya couple ya Rayvanny pamoja na Fayvanny. Vitu vingi sana tunaenda kuvicheki kwenye part 2. Of course hii ni Couples Life. Of course endelea kusubscribe The Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, and make sure una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Just stick around, session 2 inafuata ya couple ya Rayvanny of course pamoja na Fayvanny. Chao chao.